Bwana, leo nakuletea listi ya mastaa ambao wameisusia Valentine Day, yani hawakuwa na mpango nayo kabisa, mpaka mimi nimejiuliza hawa mastaa hawana wapenzi au wameamua tu wamechukulia ni kitu cha kawaida kwao. Na hawa mastaa, you can imagine, ni mastaa wa kike, na miongoni mwa hao mastaa ni Hamisa Mobetto. Sasa Hamisa Mobetto bwana, tunafahamu yupo romantic sana, yani kwenye mahusiano tena sana sana sana. Sasa sijafahamu Valentine hii hapa ni kitu gani ambacho kimemkuta mshikaji wetu Hamisa Mobetto, yani ameifanya Valentine Day kama siku ya kawaida kabisa, tena hakuwa na mpango nayo. Ukipita kwenye peji yake Instagram hautaona kitu chochote ambacho amekiposti kinachohusiana na Valentine Day. Unajua Valentine Day hii hapa ilikuwa na kashkash sana, yani tumeona maslay queen warembo wengi wa hapa Bongo wakijiachia na wapenzi wao, wengine wakinunua magauni makali kwa ajili ya kupiga picha tu. Tumeona wengi sana, na tumeona waliopendeza pia wakina Zailisa, wakina Rushaina huko wametoka na wapenzi wao, na wengine wamepiga tu magauni, zile picha kale ambazo wamezipiga. Lakini kwa upande wa Hamisa Mobetto kwake imekuwa tofauti sana. Sasa I don't know ni kwa sababu gani hajafanya au hajadedicate hii Valentine kwa mtu yoyote, hata tu kwa mama yake, labda kwa mtu wake wa karibu kumuonesha upendo. Inawezekana akawa sio mpenzi wake, kwa sababu hali ya mahusiano ya Hamisa Mobetto sasa hivi hatuifahamu. Tokea yule mchizi Kevin Sowax, inasemekana kwamba hawapo sawa kwenye mahusiano yao. Mpaka sasa hivi hatujaona au hatujasikia hali yoyote ya mahusiano ya Hamisa Mobetto. So tunasema kwamba Hamisa Mobetto Valentine hii hapa kaichukulia poa sana na ameisusia, kaidharau, kwa sababu hatujazoea kumuona Hamisa Mobetto anafanya kama hiki kitu ambacho amekifanya kwa Valentine ya mwaka huu. Sasa mahusiano pia labda hakuwa nayo, na ndio kitu ambacho kimechangia. I don't know. Hizo ni sababu tu ambazo watu wengi wanaziguess. Inawezekana ikawa ndio sababu ya Hamisa Mobetto kutofanya kitu chochote kile kwa sababu ya Valentine Day, au yupo busy sana, inawezekana pia. So baada ya kumtazama Hamisa Mobetto, tuangalie mpaka nafasi inayofuata. Hapa tunaenda kumtazama Nandy pia ndo ambaye tunamtazama hapa. Sasa Nandy tunafahamu ana ngoma kali sana ile kwa ajili ya Valentine Day, ana vitu vikali sana ambavyo vinaenda sasa hivi, lakini Nandy kwa upande wake hakutaka mbwembwe, hakutaka shobo na Valentine Day, ameachana nayo na imepita kama ambavyo imepita kwa watu wengine, kama ambavyo imepita kwa Hamisa Mobetto. And of course yeye hajasherehekea, hajavaa vazi lolote na hakuna kitu chochote ambacho amekiposti kwenye page yake kuhusiana na Valentine Day. Sasa mimi nimejiuliza labda kwa sababu Billnass hakuwepo hapa Bongo ndiyo sababu ya Nandy kutoizingatia Valentine Day. I don't know, maybe hiyo inawezekana ikawa ni sababu kubwa, lakini kitu ambacho nimekiona aliposti tu gari ambayo ameinunua. I don't know ni gari aina gani, lakini kama unavyomuona hapo akiwa ndani amechill kwenye hiyo gari, ndio gari ambayo ameinunua, gari fulani hivi nyekundu, lakini haiendani au haihusiani na Valentine Day. Hiko ni kitu kingine kabisa, ni zawadi tu ambayo amejizawadia ya gari. So labda kwa sababu Billnass hakuwepo hapa Bongo na ndio maana Valentine imepita hivi hivi, labda inawezekana. Hizo ndio sababu tu ambazo sisi tunaziweka, au Nandy alikuwa busy sana, mambo yalikuwa mengi na ndio maana hakuizingatia hii Valentine, kwa sababu Nandy pia ni mtu ambaye anapenda pesa sana yani. So inawezekana aliachana na Valentine kwa sababu ya michongo ya pesa. So baada ya kumtazama Nandy, tuangalie mpaka nafasi inayofuata. Hapa tunaenda kumtazama Kajala pia kaingia kwenye listi yetu. Sasa kwa Kajala bwana, mimi sifahamu ni kitu gani ambacho kimemfanya hajafurahia au hajasherehekea hii Valentine, hata kudedicate upendo kwa mtoto wake. Yani sijui ni kitu gani ambacho kimefanya Kajala asisherehekee hii Valentine, kwa sababu yeye tumezoea kumuona akisherehekea Valentine nyingi sana. Sasa kwa upande wa Kajala bwana, kitu ambacho mimi nimekiona, inawezekana hana mapenzi sasa hivi, hana mahusiano ambayo tunayafahamu sisi.
Mahusiano ambayo tunayafahamu sisi, inawezekana kana mahusiano lakini ambayo tunayafahamu sisi, na ndiyo maana hatukuona kitu chochote kwenye mtandao wa kijamii, hasa kwenye akaunti yake Instagram akiposti kuhusiana na Valentine Day. Yeye aliamua tu kufanya mishe zake zingine na kufanya mambo mengine kabisa. Nimeshangaa mastaa ambao tunawakubali na tunawajua kwamba waga wanafanya balaa sana kwenye Valentine, lakini kwa mwaka huu hapa, Valentine ya mwaka huu hawajafanya balaa lolote na hawajafanya kitu chochote kile. So Kajala bwana, yeye alienda tu kutembelea mbuga au sijui alienda kutembelea nini, na nahisi Kajala hayupo hapa Bongo kwa sababu hata hizo picha zake zinaonekana sio picha za hapa Bongo, anaonekana kama yupo nje ya nchi hivi, maybe ameenda huko kwa ajili ya shughuli zingine, si ndio? Lakini Kajala bwana, unajua anazidi kuwa mrembo kila siku, yani anazidi kurudi ujanani na sio kuzeeka, japokuwa miaka imeenda kinoma noma, lakini bado anaonekana kijana sana, bado anaonekana mzuri, na style yake ya nywele ambayo amenyoa ndo inamtoa kinoma noma. So Kajala bwana tumemtazama na ameingia kwenye hii list. Bwana Valentine hii hapa akaichukulia kawaida na hakusherehekea kabisa. So baada ya kumtazama Kajala, tuangalie nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama Luludiva pia kaingia kwenye listi yetu, ni miongoni mwa mastaa ambao wameikaushia kabisa Valentine Day. Sasa sifahamu ni kwa sababu gani, maybe Luludiva kama alivyoongea, mahusiano kwake sasa hivi hana mahusiano, kwa sababu ukipita kwenye page yake ya Instagram utaona anaposti sana kuhusiana na hiko kitu cha mahusiano. Labda inawezekana hiyo ndio sababu kubwa ambayo inamfanya asisherehekee au ilimfanya asisherehekee Valentine. Sijaona sign yoyote ile kama alisherehekea Valentine na mtu ambaye anampenda au upendo wake aliodedicate sehemu yoyote ile. So kwa upande wa Luludiva pia tumemtazama, ni miongoni mwa mastaa ambao wameivungia na hawajasherehekea kabisa hii siku ya Valentine Day. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, and of course hapa tunaenda kumtazama Paula pia ameamua kuikaushia hii Valentine Day, yani hajataka mbishi zozote zile kuzifanya kwenye hii Valentine kwa sababu mambo labda ni mengi au yupo busy sana, I don't know, yani hajatoka hata na Omari, yani yeye alikuwa kama yeye na Valentine imepita namna ambavyo anafahamu yeye. So ukizungumzia Valentine kwa Paula sasa mwaka huu hapa bwana, imepita kitofauti kidogo, yani japokuwa yupo kwenye mahusiano, lakini Valentine ameamua kuikaushia. Labda pia kama tunavyosema kwamba Valentine ni kitu cha kawaida sana kwa watu ambao wanapendana, so wanakuwa hawana haja ya kuisherehekea au kuonesha kwamba wanapendana sana kwenye mitandao ya kijamii. So Paula tumemtazama, kaingia kwenye list yetu, and of course Valentine kwake imeenda kama ambavyo imeenda. So hiyo ni list ambayo nimekuletea siku ya leo ya mastaa ambao hawajasherehekea Valentine kabisa na ameamua kuisusia. Wewe pia unaweza ukanitajia yule star ambaye unamfahamu ameamua kuvunga hii Valentine. Let me know on comment section uweze kuniandikia. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.